Shalom, shalom, shalom. Karibu tena katika platform with God so that we can meditate about God, ili tuweze kujifunza kwa habari za Mungu kama tunavyoendelea na somo letu kusikia sauti ya Mungu asiyeonekana au kumsikia Mungu tusiyemwona. And last week tulijifunza maana ya kuwepo katika muda, na nikasema maana ya kuwepo katika muda ni kupata badiliko, so that to have the transformation. And I rewinded, nikakurudisha kipindi cha Adam, nikakwambia kwamba hata kipindi Adam ameumbwa, before he sinned, kabla hajafanya dhambi, he needed transformation. And that was the true meaning of being in time, and that was the true meaning of hearing the voice of God. We hear the voice of God so that we can be transformed. Lakini we are not transformed, hatubadilishwi kutokana na season tulizonazo, lakini tunabadilishwa kutokana na asili ya uumbaji. Sisi ni wanadamu, tumefanywa katika damu na nyama. We need that transformation. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo, katika ile sura ya inayoonyesha ni sura ya 12 nadhani, inapoonyesha jinsi mnyama au nyoka alivyofanya vita mbinguni akawa ametupwa chini. Malaika wanasema, anasema sasa wokovu umekuwa juu mbinguni, lakini ole kwa wale wanaoishi chini ya mbingu. I want to concentrate on that today and I have that anointing today. Ole kwa wale wanaoishi chini ya mbingu. Wokovu umekuwa juu, lakini ole kwa wale wanaoishi chini ya mbingu. Na I spoke kwenye sehemu ya pili, niliongea sehemu ya pili, nikajaribu kuainisha mfumo wa mbingu kuumbwa kwamba ni tofauti na mfumo wa dunia kuumbwa. Nikasema kwamba dunia inakuwa identified as ulimwengu wa mwili kutokana na composition ambayo tunayo katika mwili wa damu na nyama, na tunamsikia Mungu kupitia sauti, which is different from how the heavens experience God. Wanamu experience Mungu in greater levels kwa sababu dimension ni tofauti. Sasa sehemu ambayo nataka ni base hapa, anasema ole wao wanaoishi chini ya mbingu. Sasa mara ya mwisho niliposema kwamba katika kipindi kilichopita nilisema kwamba mwanadamu anahitaji transformation. Adamu alipoumbwa ni ole kwa sababu anaishi chini ya mbingu. Ile ole ilitamkwa wakati shetani anaasi mbinguni na akatupwa duniani. Adamu anapokuja kuumbwa duniani ameumbwa katika atmosphere ambayo tayari ina ole, ambayo tayari ina ole. Maana yake kama ina ole, tayari ina imperfection, haijakamilika kwa namna ambayo mbingu zimekamilika. Ndio maana malaika wanasema ole wao wanaoishi chini, maana mshtaki ameshuka chini. So katika ulimwengu ambayo tunaishi, tuna experience Mungu katika sauti, lakini pia tunaishi kwenye ole kutokana na imperfection na the lower level of glory ya ulimwengu ambao tupo. Na ndio maana kipindi Adamu anaumbwa tu anaanza kuishi duniani, he needed transformation. Just before he sinned, before he wronged God, before he did anything that was a transgress, Adam needed transformation kwa sababu aliumbwa katika ulimwengu wa ole. Aliumbwa katika ulimwengu wa ole. Na mara ya mwisho nilisema the Holy Spirit is busy. Roho Mtakatifu yupo busy, anawatengeneza watu wafananishwe na Kristo. Anawamold, anabadilisha mioyo, anabadilisha utu wa ndani ili ufananishwe na Kristo. Nikasema kwamba the purpose, kusudio la sauti ya Mungu is the transformation. Na nilifundisha tukaona jinsi inavyo operate katika muda, na tukaona how we can use the voice of God in time, but while we understand the essence of the voice of God. Na tukaangalia kwamba Adam needed transformation at the start of the creation, na Roho Mtakatifu, he is busy creating people, transforming people so that they can be molded in the image of Christ. Sasa transformation inapotokea, ni lazima Roho Mtakatifu awafundishe watu kusikia sauti ya Mungu katika essence, kwa sababu transformation, kama kweli tunafananishwa na Kristo, Kristo is not a terrestrial being. Hana mwili wa kibinadamu wenye composition ya damu na nyama. Alishafunuliwa katika mwili wa composition ya damu na nyama.
Ili awafanyie wokovu wanaoishi katika ulimwengu wa ole, ambao wanaishi katika ulimwengu wa damu na nyama, ambao unawafanya mu experience Mungu kwa sauti, ili wawe transformed kutoka the realm that they are in so that they can be on the upper realm ambapo hakuna ole. That's why when we hear the voice of God under these circumstances, we get to be transformed from the composition that we have, more than operating in a time that we are placed upon. This is very important to understand. We have the seal of salvation. Tuna arabuni ya wokovu. Arabuni ya wokovu, in which limit does it operate? We have to understand first the first limit ambao arabuni ya wokovu inafanya kazi. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutufunulia siri za Baba while we are in the flesh and blood, so that we can be transformed into the image of Christ. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 8:26, na Roho naye huugua hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika, na yeye aijuaye mioyo aijua nia ya Roho, maana huombea watakatifu sawasawa na apendavyo Mungu. Yeye aliyejua tangu awali wafananishwe katika mfano wa mwana wake. So the purpose and the foundation of the ministry of the Holy Spirit is to do the transformation so that people can understand the reality of the voice of God, because the transformation is happening. Transformation inatokea under the principle ya kuelewa uhalisia wa sauti ya Mungu ambao Adamu wa kwanza alikuwa nao alipohitaji badiliko hata kabla ya anguko. This is very important. Alikuwa anaishi katika ulimwengu wa ole. He was living in the realm ambayo tayari ilikuwa ina imperfection. So he needed the transformation so that he can ascend to the higher realm, which did not require the transformation from the flesh and blood. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12, na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. So the Holy Spirit comes so that he can transform the human nature into the spiritual nature, which is the Son of God, which is the Son of God. We need the transformation. And in the voice of God, in understanding how God has revealed himself upon us, I said the basis of our faith is hearing God. Chanzo cha imani yetu ni kumsikia Mungu. Chanzo cha imani ni kumsikia Mungu. Chanzo cha imani ni kumsikia Mungu. And the Holy Spirit is releasing the voice of God to as many so that they can be transformed into the true, accurate image of the Son of God, which will make them come out of the world that is imperfect, kwenye ulimwengu ambao uliandikiwa ole. I want you to understand, may you seek the Lord, umtafute Bwana ili Roho Mtakatifu akafanye huduma ambayo ameitiwa kufanya katika muda ambao tunao na katika atmosphere ambayo tunayo. We need to hear the voice of God in essence. Tunahitaji kusikia sauti ya Mungu katika uhalisi, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine tena. Amen. Shalom, shalom, shalom. Karibu tena katika platform with God so that we can meditate about God, ili tuweze kujifunza kwa habari za Mungu kama tunavyoendelea na somo letu kumsikia.